Kwa mara nyingine tena taasisi ya Tulia Trust, huu ni msimu wa 4, tunasema Tulia Trust Health Program, ambapo tunajihusisha na ugawaji wa bima, lakini usisahau kwamba ni takriban watu zaidi ya 3000 leo wanajipatia bima. Lakini pia hili ni zoezi endelevu, nakumbuka kwamba huu ni msimu wa 4. Angalia umati ambavyo umeanza kuingia, hawa ni babu zetu, bibi zetu na watu wenye mahitaji mbalimbali. Lakini hapa ni Loyo Tugimbe ambapo shughuli hii itafanyika vizuri kabisa. Mimi naitwa Suleiman Mreno ambaye nitakupa ripoti zote ambazo zinaendelea kupitia hii hapa program. Nazungumzia Tulia Trust Health Program, ugawaji wa bima takriban 3000 na kuendelea. Tuko na wazee wetu hapa ambao pia wamekuwa ni wanufaika au ni mnufaika. Yeye wanatuambia ni namna gani ambavyo waliopata hii taarifa ilikuwa ni shangwe kwao. Babu yangu, heshima yako.
Naam, Mungu mwema, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha hapa kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania iliyopenda wazee.
Kwema kabisa.
Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wazee wamefanya kazi kubwa. Tumeyaona mambo makubwa kwa koroni.
Sawa sawa. Leo tunapata bima. Akati tunapata hii taarifa ya ugawaji wa bima, na wewe ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wameandikishwa, ulijisikiaje? Na hii taarifa kwako wewe unajivunia vipi?
Mimi kwa familia yangu nilisikia faraja kubwa sana. Tunaumwa, tujui pa kwenda wapi, tuende wapi, tukaanzie wapi, kwa sababu hela hatuna, pa kazi hatuna. Sasa tunamshukuru sana mama watu alichowaza, Mwenyezi Mungu azidi kumjalia afya yake. Ndivyo mheshimiwa.
Sawa sawa. Huyu ni mmoja mzee ambaye yeye anafurahia hili jambo na ni mmoja inawezekana watakuwa ni wanufaika wa upewaji wa bima ya afya. Kumbuka kwamba haya yote yanafanyika na taasisi ya Tulia Trust, lakini kupitia program maalum ambayo tunasema Tulia Trust Health Program. Tuko hapa ndani ya ukumbi wa Tugimbe, tunafanya yote mazuri ambayo unayahitaji. Hiyo nzuri.